Wa neema, wa neema.
Wewe hata kulilia hapo, wewe ni mtu mkubwa.
Ndugu zangu, hebu njoo mara moja,
Na unyamaze.
njoo mara moja. Mnasumbuliwa na kitu gani?
Sasa mchungaji, huyu ndugu anasumbuliwa sana. Amemaliza mwezi moja akilia shida ya kifua, shida ya kifua kila siku. Tunashindwa ni nini? Hata tumeenda hospitali wanaitisha pesa mingi, 500,000.
Oh my Lord.
Lakini tumejaribu kuchanga tumepata 5,000 peke yake. Sijui tunashindwa, hata tulikuwa tunaomba kama unaweza tusaidia utuchangie.
Wacha kukohoa, wacha kukohoa. Nimeanza kuona pepo imekamata ndani yako.
Nyamaza bana, hata kulia mimi unataka usaidiwe ama unataka kulialia hapa?
Nimeona pepo kama imekamata ndani ya kifua yako, inatingisa namna hii.
Haleluya.
Endelea ndugu, unasema mumechanga pesa kiasi gani?
Tumechanga 5,000 na walikuwa wanataka 500,000. Sana tulikuwa tunaomba hata kama unaweza tuchangia, kama wewe mchungaji utusaidie hata kama ni 10,000 hivi utakuwa umetusaidia. Ndio tuongezee tuone kama tutaweza kupata hiyo 500,000.
Asante Yesu, asante Yesu.
Haleluya.
Sasa mimi nilikuwa nataka tusaidiane ndugu zangu, nilikuwa nataka tusaidiane, mkaweza kupiga magoti mbele ya Mwenyezi Mungu ili nikaweza kuwaweka mkono wa baraka, ili nanyi nikaweza kung'oa pepo ambaye limekamata ndani ya kifua yenu ikaweze kuondoka.
Nyamaza wewe. Yesu mchungaji. Nasema upige magoti. Yesu mchungaji. Yes.
Lakini kabla mkaweza kupiga magoti,
Amen, amen.
mmesema mmechanga shilingi 5,000.
5,000.
Hiyo 5,000
Yesu mchungaji.
nilikuwa nataka mkaweza kutoa kama sadaka ili ikaweza kuvunja madhabahu na kuteketeza ngome za giza.
Hapana, hapana, hapana pastor, hapana pastor. Hata kama mimi ni mgonjwa aje, haifai tuombe pesa tena pesa.
Wewe ngoja kwanza, unajua nataka kusema nini?
Ah, hapana, hapana.
Mchungaji unasema 5,000 unataka kutuongezea ngapi?
Oh my Lord, oh my Lord.
Yes.
Shindwa katika jina la Yesu.
Ishindwe.
Nilikuwa nasema hivi ndugu zangu, zile pesa ambazo umechangiwa, shindwa pepo chafu.
Shindwe.
Ng'oa hizi rasta itupe huko iende na mapepo.
Shindwe kabisa.
Zile pesa ambazo nilikuwa nasema ndugu zangu, zile pesa nilikuwa nataka mkaweze kuzileta zile shilingi 5,000
Utuongezee ngapi? Tuko nazo 5,000 tumechanga na wanataka
ili mkaweze kunipatia kama sadaka, nami nikaweza kuvunja yale madhabahu ambayo iko ndani yenu, inawateketeza, inawakula, ikiwauguza polepole.
Bro, kama ni kukufa, acha nikufe tu.
Bwana pastor. Sasa tena tunataka utusaidie tuchange pesa tena, unataka hiyo tukupee ikuwe sadaka aje tena, na wanataka pesa kwa hospitali mchungaji.
Mkuwe na imani. Imani yenu ndiyo itawaponya.
Hapana.
Imani yenu ndiyo itawaponya.
Sasa hiyo ni gani?
Mkianza kupishana na neno la Mungu ni kana kwamba mnapinga neno la Mungu na ambalo haliwezi kuwezekana hata siku moja.
Sasa wanataka 500,000 na tumechanga tumefikisha 5,000. Badala utusaidie kuchanga tena unataka tukupee hiyo ngiritana tu ni sadaka gani wewe utakubali?
Oh my Lord, samehea hawa vijana kwa maana hawajui
Kama ni kukufa aje nikufe.
Wewe utakubali?
walitendalo.
Sawa, wanachangiwa magari, wananunuliwa magari, lakini sisi watu wagonjwa, sisi.
Kama nyinyi kwa kanisa mnachangiwa magari, mnapewa sadaka, mnanunuliwa manyumba, mnachengewa, alafu wewe unasema ati imani ya Mungu itatuponya namna gani?
Nami nitawauliza swali, nami nitawauliza swali, yule ambaye anasiaga ndani ya kisiaki huwa anakula wapi?
Hapana, hapana, hapana pastor, bana. Pastor utafanya mi